Kaongelewa mzungu, kwani Haji ni mzungu? Haji mbona hata Kiingereza sasa ni kama najua. Haji sio mzungu. Hata kwenye DM nilimuuliza wewe ni mzungu? Hajanijibu. Haji sio mzungu. Na mimi kazungumzia mzungu.
Bana, kutokea Dodoma, leo tumekuwa blessed na msanii wa Singeli Dulla Makabila. Bana, brother, mambo vipi?
Shwari shwari.
Fresh.
Kama kawa.
Hongera kwanza kwa show.
Shukrani sana.
Saa 1 kwenye show sio jambo dogo.
Ni sali moja.
Ni saa 1.
Da, kweli muda mdogo sana kwangu.
Hii energy unaitoa wapi ya kuperform muda mrefu hivi?
Nafikiri ni kwa sababu situmii kile chochote labda.
Kwamba Dulla hatumii kilevi chochote.
Ya, mimi sivuti sigara, sivuti bangi, si pombe, sifuni mlungi, sivuti shisha. Hata mpira siangalii.
Bana, sawa, hongera pia kwa ngoma mpya ambayo umetoa. Tunaona ni miongoni kati ya kazi ambazo zinafanya vizuri sana. Trending namba 1 kwa sasa. Kuna vitu ambavyo vinaendelea chini chini kati yako wewe na Haji Manara vinahusishwa. Ila mle kwenye ile ngoma umeimba mzungu. Je, hii ngoma ni moja kwa moja inamlenga Haji Manara na kile ambacho unakizungumza wewe?
Oh, mbona kaongelewa mzungu? Kwani Haji ni mzungu? Haji mbona hata Kiingereza sasa ni kama najua. Haji sio mzungu. Hata kwenye DM nilimuuliza wewe ni mzungu? Hajanijibu. Haji sio mzungu. Na mbona kazungumzia mzungu? Kwa sielewi imekuwaje. Yaani sasa leo hapa labda Chege labda alimuumba mwanayumba. Akatafute mtu kwa wewe ndio mwanayumba. Ah, no. Unaelewa? Au Diamond avimba Zuena. Umeona bwana? Ya, kwa hiyo au wale waimba Cinderella. Yaani ni vinatokea. Mimi nimeona okay. Kuna dada huko story yake nimepewa. Anatokea Chamazi kapata mzungu. Maisha yamebadilika. Lazima umwimbie. Ya.
Lakini ile ngoma tukisikiza inaonekana kabisa moja kwa moja umemlenga Haji Manara.
Inaonekana ila sio kweli. Kwani mimi nifiche fiche? Mimi kwa vitu kama straight waga naongea. Ile ngoma hajaongelewa mtu yote. Ile ngoma kaongelewa mtu ambaye hata nyinyi hamumjui. Ni mtu ambaye alikuwa na maisha yake magumu. Mungu amjalia, kapata mwanaume wa kizungu, kambadilishia maisha, anapata matangazo nini? Sawa, anapata madili. Ndivyo ilivyo yani. Yeah.
Sawa, mimi bado sasa kutoka hapo. Nataka nimalizie cha mwisho. Ukipita kwenye post yako ya Instagram tumeona umepost Haji Manara na umeandika kwamba amekuwa akikusupport kwenye kazi ambazo umekuwa ukizitoa, lakini kwa sasa hivi imekuwa ni tofauti. Umeonekana support kazi ambayo umeitoa. Wewe kwa upande wako ni nini ambacho unaweza kumwambia Haji Manara?
Aendelee tu kunisupport. Haji ni bro ambaye ananisupport sana. Kwa hiyo akianza kunisupport ananivunja moyo kuendelea kufanya vizuri. Aendelee kunisupport hata wimbo wangu niliotoa kama hajaupenda, aniambie tu nifanye marekebisho. Ya bwana Dulla, neno hili silipenda litoe. Mimi nitafurahi nikiona kapost. Mimi sitoi video mpaka aje apost ule wimbo.
Lakini inaonekana kabisa kama vile wewe kwa upande wako ni kama vile kuna kitu ambacho kinaendelea.
Wala hamna chochote, mimi niko sawa, mimi niko sawa kabisa.
Uko sawa na Haji?
Kabisa. Ni bro yule.
Bana, Tanzania wakutazama sasa hivi.
Niko sawa, ndio maana nataka nisupport. Hamna shida. Si umeona wimbo wangu ule ni jamaa sija kwa support. Yeah.
Bana Dulla, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Poa poa kaka, tuko pamoja.
Pamoja sana.
Shukrani.
Bana, mimi niko na rais pia wa chuo cha mipango hapa. Bana brother, mambo vipi?
Bwana poa, mambo yanakuaje?
Fresh.
Fresh kabisa.
Bana Dulla huyu hapa imetoka kuua hapo. Na nini cha kumwambia?
Dai bwana Dulla kaua sana yani nimefarijika mno Dulla. Amefanya kitu kikubwa, ametuheshimisha chuo cha mipango, ametuheshimisha wana mipango, ameniheshimisha rais wa serikali ya wanafunzi. Kwa kweli tumeenjoy. Tumefanya kitu kikubwa ambacho hakijawahi kutokea. Nimefurahi sana.
Bei gani kumpata Dulla? Bei gani kumpata Dulla?
Hiyo siri yangu mimi na Dulla bwana. Hiyo ni mikataba, siwezi nikaongea vitu vya hapa. Lakini tuko safi na baadaye kama tutapata issue tutaongea na Dulla. Dulla ni mtu, Dulla kafanya kazi. Nadhani wewe mwenyewe umeona. Dulla ni mwamba.
Sio mbaya pia Dulla akituambia kwamba show yako labda wewe kupiga show mpaka labda kiasi fulani cha fedha mtu ndo anakupata.
Hiyo vitu mimi ni mlopokaji, lakini yani kwenye mikataba yangu mimi sio na bro. Mikataba yangu na uongozi wangu. Hicho kitu hakiruhusiwi.
Huwezi sema.
Hakiruhusiwi, lakini angalia movement zangu tu sawa? Angalia mijengo, angalia magari, angalia kila kitu, angalia vitu vyote ambavyo vya thamani nilivyokuwa navyo. Wewe utapata jibu.
Akubali.
Yeah.
Bana, cha mwisho cha kumwambia Dulla.
Mimi nimefurahi, nimekukaribisha Dulla Dodoma, tumeenjoy pamoja, kuwa na amani, karibu tena. Dodoma ni wanao, Dodoma una watu wengi kama ulivyoona. Dodoma wana vibe na wewe. Chuo cha mipango hatujakosea kukuchagua wewe. Yeah.
Ngoma ya Dulla umeisikia? Anaondoka ngoma yake umeisikia?
Nimesikia naenda naye hivi.
Unaenda nayo?
Yeah.
Imempiga, wanasema kwamba imempiga Haji Manara hiyo.
Ile ngoma.
Ila yeye amekataa.
Ile ngoma ni tasfida, ila kimsingi amemlenga mwamba.
Haina noma.
Mapenzi yanauma kuliko msiba.
Nakubali. Bana, huyo ni rais wa chuo cha mipango, lakini pia umeweza kupiga stori na Dulla Makabila, miongoni kati ya wasanii ambao wamekuwa wamebariki stage kutokea hapa Mipango. Vibe ilikuwa ni kubwa sana, energy ilikuwa ni kubwa sana. Ukiangalia cloud ya wanafunzi zewe ambavyo walikuwa wanaimba na Dulla, so ilikuwa mchongo fulani hivi mkali sana. Bana, mimi ni Jones Emmanuel na hii hapa ni Habari Plus, lakini pia tuko na 27 TV.